الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Tunaendelea na msingi wa 10, mawqifu ahli sunnati min ahli albid'i wal ahwa, msimamo wa ahli sunna wal jamaa kuhusiana na wazushi na watu wa bid'a. Qala hafidhahu Allah, Sheikh anasema wa ahli sunnati wal jamaa la yarawna anna albid'ata ala martabatin wahida, na ahli sunna wal jamaa hawaoni kwamba bid'a zote ziko kwenye daraja moja. La yarawna anna albid'ata ala martabatin wahida, ahlu sunna wal jamaa hawaoni kwamba bid'a zote ziko kwenye daraja moja. Bal hiya mutafawitatun fi hukmiha, bali bid'a zinatofautiana katika hukumu zake. Watakhtalifu ikhtilafan kathira, na zinatofautiana utofauti mkubwa. Baadhuha, ziko baadhi ya bid'a yukhriju min ad-din, zinamtoa mtu kwenye dini, ziko bid'a hizo. Wa baadhuha bimathabati kabairi dhunub, na baadhi ya bid'a zinafanana kabisa na madhambi makubwa. Wa baadhuha yuaddu min as-saghair, na ziko baadhi ya bid'a zinahesabika kuwa ni katika madhambi madogo. Walakin kulluha tashtariku fi wasfi ad-dalala, lakini bid'a zote hizi zinashirikiana katika wasifu wa upotovu. Kila bid'a ni sababu ya kupotea, lakini bid'a zimetofautiana katika daraja. Ziko za kukufurisha, ziko ambazo ni sawa na madhambi makubwa, ziko ambazo ni sawa na madhambi madogo. Qala fal bid'atu al-kulliya, anaanza kutaja baadhi ya aina za bid'a na utofauti wa bid'a hizo. Fal bid'atu al-kulliya, kuna hii bid'a ambayo inaitwa al-bid'atu al-kulliya. Indahum, kwa ahlu sunna wal jamaa, laysa kal bid'ati al-juz'iyya, si sawa na ile bid'a inayoitwa al-bid'atu al-juz'iyya. Al-bid'atu al-kulliya tunaweza tukasema Kiswahili bid'a ya pamoja. Hii si sawa na bid'a ya sehemu au ya fungu. Bid'atul kulliya wanasema ni bid'a ambayo athari zake haziishii kwa mzushi tu, kwa yule aliyeizua bid'a ile, bali athari yake inapatikana kwake na inakwenda kwa wengine. Hii inaitwa albid'atul kulliya kwa sababu ni bid'a ambayo imekusanya takriban watu wengi au watu wote wale ambao ni watu wa hiyo bid'a. Hii wanaita albid'atul kulliya. Kwa hiyo kinyume chake ni albid'atul juz'iyya, na albid'atul juz'iyya ni ile bid'a ambayo imeishia kwa mzushi mwenyewe tu, haijahama ikienda kwa mwingine. Kwa hiyo bid'a ambayo mtu kaizusha bid'a ile akaifanya yeye, lakini ikawa ni sababu pia ya kufanywa na wengine, la shaka bid'a hii ni nzito katika makosa kushinda ile bid'a ambayo mtu kaifanya yeye ikaishia tu kwake. Ina maana huyu kweli kafanya bid'a, lakini bid'a hii haijaathiri wengine. Kwa hiyo uzito wa hii ni tofauti na hii ya kwanza. Qala wal murakkaba laysat kalbasita, na hii bid'a ambayo inaitwa murakkaba si sawa na bid'a inayoitwa albasita. Albid'atu almurakkaba ni bid'a ambayo imeanzishwa bid'a hiyo, lakini ikawa ni sababu ya kupatikana vibid'a vingine vidogodogo kwa sababu ya hiyo bid'a moja. Hii inaitwa albid'atu almurakkaba, bid'a iliyopandikizwa. Ni bid'a imeanzishwa kama bid'a, lakini ikawa ni sababu ya kuzuka bid'a nyingine kwa mujibu wa bid'a hiyo. Yani kama bid'a ya kuitakidi mashia kwamba maimamu wao wana isma, Allah kawalinda na madhambi. Hii ni bid'a ambayo wameitakidi, Lakini bid'a hii sasa ikawa ni sababu ya kuzuka bid'a nyingine, kuwatukuza wale maimamu na kuwaheshimu heshima isiyostahiki mpaka kuwafikisha katika daraja ya uungu. Hizi bid'a nyingine zote zimezuka baada ya kupatikana ile bid'a mama. Kwa hiyo bid'a ya aina hii ambayo itazushwa bid'a hiyo na itakuwa ni sababu ya kutoka vitawi vingine vya bid'a kwenye hiyo bid'a kuu, bid'a hiyo inaitwa albid'atul murakkaba. Kwa hiyo anasema wal murakkaba laysat kalbasita, na hii bid'a murakkaba si sawa na bid'a basita, ile bid'a ya kawaida. Na bid'a basita ni bid'a ambayo kweli ni bid'a, lakini imefanyika kwa maana kwenye kitu kidogo ikabaki yenyewe bila ya kutoa matawi. Qala wal haqiqiyya laysat kal idafiyya. Hivi vyote ni vigawanyo vya bid'a. Na ile bid'a ambayo inaitwa bid'a ya ukweli si sawa na bid'a ya kuegemezwa. Albid'atu alhaqiqiyya laysat kalbid'ati alidafiyya. Ma hiya albid'atu alhaqiqiyya? Bid'a ya uhakika wanasema ni ile bid'a ambayo haina dalili yoyote, si katika kitabu wala sunna wala ijma' ya wanachuoni. Jambo tu limeanzishwa, halina dalili wala halina harufu ya dalili. Wanasema hii ndiyo albid'atu alhaqiqiyya, bid'a hasa ya ukweli. Na kuna mifano mingi ya bid'a hizo. Kuna bwana mmoja anaitwa Abu Israil. Abu Israil huu ni mfano wa bid'a iliyotokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu Abu Israil siku moja Mtume alikuwa anatoa khutba, anazungumza na Waislamu. Akamuona Abu Israil kajitenga, yuko mbali, yuko juani kule kasimama. Na watu wamekaa kivulini, wengine wote wamekaa, yeye kasimama. Alafu yeye kasimama juani. Bwana Mtume akauliza, huyu nani? Akaambiwa huyu ni bwana mmoja anaitwa Abu Israil, ameweka nadhiri kwamba atasimama hatokaa, na atasimama chini ya jua akiwa amefunga, na ameweka nadhiri asiongee na mtu. Kwa hiyo pale anatekeleza nadhiri yake. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, muamrisheni atafute kivuli akae aongee. Allah hahitaji nadhiri za ajabu ajabu kwa namna hii. Huyu aliweka nadhiri ambayo na akafanya mambo ambayo hayana dalili. Kitu gani wewe kimekuamrisha unyamaze usizungumze na watu? Dalili gani imekuamrisha usimame chini ya jua ukimbie vivuli? Kwa hiyo hii ni bid'a. Kwa hiyo ni bid'atun haqiqiyya, kwa sababu ni bid'a ambayo haina dalili, la min alkitabi wala min as-sunnah wala min al-ijma'. Kinyume chake ni albid'atu al-idafiyya, na albid'atu al-idafiyya ni bid'a iliyoongezwa katika jambo lenye dalili, au ni bid'a iliyopunguzwa katika jambo lenye dalili. Yani tayari kuna ibada ambayo ina dalili ya ibada hiyo, watu wakapunguza kibid'a katika ile ibada, au watu wakazidisha kibid'a katika ile ibada, ama wakaifanya kwa namna ambayo si namna sahihi. Hii inaitwa albid'atu al-idafiyya. Kwa hiyo aslu al-amal, asli ya amali inakuwa ina dalili, lakini jinsi ya utendaji ndio panazushwa pale kitu. Mfano, adhikru ba'da as-salah, kumtaja Allah baada ya sala, kuleta adhkar na uradi baada ya sala. Hili ni jambo ambalo limethibiti. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Hizi dhikri zimefundishwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini alivyofundisha Mtume, kila mtu alete hizi nyiradi peke yake kimoyomoyo kama anavyosema, au kwa siri. Kwa hiyo asli ya adhkari zipo na muda ni sahihi, lakini bid'a inakuwaje? Bid'a sasa ni kama vile watu kuzileta hizi adhkari kwa pamoja. Subhanallah, maamuma huko subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah, al-Fatiha, watu amin, alhamdulillahi rabbil alamin. Mzee Omari tia Fatiha, Mzee Abdallah soma dua. Inawezekana hivi vinavyosomwa vyote kwa staili hii vina asli, lakini havikufundishwa hivi. Mtume kavifundisha, labda kila mtu ajisomee mwenyewe. Sasa hii inaitwa albid'atu alidafiyya, ni bid'a iliyoegemezwa kwenye ibada ambayo tayari ina dalili, Lakini ikafanyika kwa namna ambayo hajaelekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii inaitwa albid'atu alidafiyya. Kwa hiyo Sheikh anasema kubainisha kwamba bid'a hazipo kwenye martaba moja. Anyway, mwisho wa siku zote hizi ni dhalala, lakini kwenye ubaya zinatofautiana. Kwa hiyo anasema falbid'atu alkulliya laysat kalbid'atu aljuz'iyya inda ahli sunna wal jamaa, walbid'atu alkulliya laysat kalbid'atu aljuz'iyya, والبدعة المركبة ليست كالبسيطة، والحقيقية ليست كالإضافية، لكن mwisho wa siku كلها بدع وهي تشترك في وصف الضلالة. قال hizi hazifanani la fi dhatiha wala fi hukmiha, hazifanani hizi bid'a kama tulivyoeleza katika dhati yake wala katika hukumu yake. Yani ziko zile ambazo zinaonekana ni ndogo na hukumu ya yule ambaye anafanya inawezekana inatofautiana na yule ambaye atafanya bid'a tofauti na hiyo. Yani huyu aliyefanya labda albid'atu alhaqiqiyya anatofautiana na yule ambaye kafanya albid'atu alidafiyya. Huyu wa bid'atu alhaqiqiyya kapotea zaidi, kakosea zaidi kuliko huyu aliyefanya albid'a alidafiyya. Qala fa ba'dhuha kufrun, ziko baadhi ya bid'a ni ukafiri, kama bid'a ya kuabudu makaburi. Bid'a hii hajaifundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni bid'a ya kishirikina, kwa hiyo ni ukafiri huu. Kwa hiyo huyu ambaye anaabudu makaburi kafanya bid'a, lakini huyu ni tofauti na yule ambaye analeta uradi kwa sauti ya pamoja baada ya sala. Huyu anayeleta uradi kwa sauti ya pamoja baada ya sala kafanya bid'a, lakini bid'a hii haimkufurishi. Sawa wala la? Au yule ambaye kaamua afanye mfungo sita ndio mwezi wa kumswalia Mtume, kule kumswalia Mtume katika mwezi wa mfungo sita tu ukafanya hiki ndio kipindi maalum, hii ni bid'a, lakini bid'a hii haifanani na yule ambaye ameenda kwa mganga. Kwa hiyo anasema fa ba'dhuha kufrun, baadhi ya hizo bid'a ni ukafiri, wa ba'dhuha fisqun, na baadhi ya hizo bid'a ni ufasiq, bimaana kufanya kinyume na taa. Fahiya mutafawitatun fi ahkamiha, hivyo basi bid'a kama wanavyoitakidi Ahlus Sunna wal Jamaa zinatofautiana katika hukumu zake. Wakadhalika yatafawatu hukmu fa'iliha, hivyo hivyo basi inatofautiana hukumu ya yule aliyefanya hiyo bid'a. Yuko ambaye atahesabika kuwa ni kafiri kwa kuwa bid'a yake inakufurisha. Yuko ambaye atahesabika kuwa amefanya dhambi kubwa kwa kuwa bid'a yake inaingia katika daraja hiyo. Yuko ambaye atahukumiwa kuwa kafanya dhambi ndogo kwa kuwa bid'a yake inaingia katika maana hiyo. Dhahiri eh? Qala min hadha almuntalaq alshar'i fa innahum la yutliquna hukman wahidan ala ahli albid'a. Na kwa mujibu wa mtazamo huu wa sheria, ahlu sunna wal jamaa hawatoi hukumu moja kwa watu wote wa bid'a, la, bal yatafawatu alhukmu min shakhsin ila akhar bihasabi bid'atihi, bali hukumu inatofautiana kutoka kwa mtu na mwingine kwa mujibu wa bid'a yenyewe. Faljahilu walmutaawilu laysa kalalimi bima yad'u ilayhi, mzushi ambaye ni mjinga kaingia kwenye bid'a kikichwa kichwa, walmutaawil, na yule mzushi ambaye anaifanyia taawili bid'a yake, yani labda kuna dalili yeye akaibananga bananga mpaka akatoa ile bid'a kwenye hiyo dalili. Laisa kalalimi bima yad'u ilayhi. Aina hizi mbili za jahil na mutaawil, wazushi hawa hawafanani na yule mzushi ambaye amezua akijua kwamba hili halifai, bima yad'u ilayhi, alafu akawa anatambua kwa kile ambacho anakilingania. Yani huyu mzushi ambaye anajua hii ni bid'a, lakini akaendelea kuingangania na akawa analingania watu kuifanya hiyo bid'a, huyu katika hukumu hafanani na yule mzushi ambaye ni mjinga anafuata tu mkumbo. Huyu anayefuata mkumbo inawezekana akawa na udhuru, lakini huyu ambaye ni mjuzi na anajua hii ni bid'a na anailingania hiyo bid'a, huyu kidogo hukumu yake itakuwa nzito. Na wapo wazushi wa aina hii, na takriban wasomi wote au wasomi wengi katika watu wa bid'a wanatambua kwamba wanaoyafanya ni bid'a. Imebaki tu kwamba tayari sisi waumu tumezoeleka humu, tuko zamani humu, kwa hiyo anaendelea kupigia debe bid'a zao. Sasa mzushi wa aina hii ana hatari zaidi kuliko yule ambaye ni mfuata mkumbo.
Qala wal alimu almujtahidu laysa kal alimi ad-da'i li bid'atihi wal muttabi' lil hawa. Na yule mwanachuoni ambaye ni mujtahid amefikia daraja ya kujitahidi, laisa kalalimi da'i libid'atihi, si sawa na yule msomi ambaye anayelingania bid'a yake na anafuata matamanio ya nafsi yake. Huyu mujtahidi ambaye anajaribu akiona haki anaifuata na batili anaiacha, inawezekana huyu akafanya bid'a, lakini anatofautiana huyu na yule ambaye ni msomi na anailingania bid'a yake. Walidha, na kwa ajili hiyo, fa innahum, hakika ahlu sunna wal jamaa, miyatambue haya jamani wana sunna, la yuamiluna almustatir bibid'atihi kama yuamiluna almudhhira laha. Ahlu sunna wal jamaa la yuamiluna almustatira libid'atihi, hawaamiliani na yule ambaye anaificha bid'a yake kama anavyoamiliana na yule ambaye anaidhihirisha bid'a yake. Wako wazushi ambao wanafanya uzushi kisirisiri na wako wale ambao wanatangaza bid'a zao. Kwa hiyo kuamiliana na haya makundi mawili tunaamiliana nayo tofauti kabisa. Au idai ilaiha, au jinsi wanavyoamiliana na yule ambaye anailingania ile bid'a yake ni tofauti pia. Qala lianna ad-da'i ilaiha yataadda dararuhu ila ghairi, kwa sababu yule ambaye analingania madhara yake yanahama kutoka kwake yanamfikia mwingine. Fayajibu kafuhu, huyu anatakiwa azuiwe. Walinkaru alayhi alaniyatan, na kumpinga wazi wazi na kumtangaza kabisa kwamba fulani ni mzushi na anachokifanya ni bid'a. Wala tabqa lahu ghaiba, wala tabqa lahu ghiba, wala huyu kumsema haiwi kuwa ni kusengenya, asemwe popote, yupo hayupo asemwe. Wa muaqabatuhu bima yarda'uhu an dhalik, lakini ikiwezekana pia kumtia adabu kwa chochote ambacho kitamkomesha aache kuitangaza bid'a yake. Fahadhihi uqubatun lahu hatta yantahi an bid'ati, hii ndiyo adhabu yake mpaka akome na bid'a yake. Li'annahu adhhara almunkarat, kwa sababu huyu ambaye anailingania bid'a amedhihirisha munkar. Fastahaqa aluquba, hivyo basi akastahiki kuwajibishwa. Fahum yaqifuna ma'a kullin mawqifan yakhtalifu anil akhar. Ahlu sunna wal jamaa wanasimama na kila mzushi kisimamo ambacho kinakhtalifiana na mwingine. Huyu ambaye anaistiri bid'a yake inawezekana wakamlingania kwa siri, kwa sababu jamii haijajua kwamba fulani anakosea. Na huyu ambaye anaidhihirisha inawezekana nasaha pia wakaidhihirisha. Na huyu ambaye anafanya da'wa kabisa kuilingania bid'a, huyu ndiye ambaye wanamshika matai kabisa. Qala wa ahlu sunnati wal jamaa, lakini vile vile ahlu sunna wal jamaa pamoja na haya tuliyoeleza, yarhamuna ammata ahli albid'i wa muqallidihim, wanawahurumia watu wa bid'a wote, wale majemedari na wale waigaji. Wayad'una lahum bilhidayah, na wanawaombea hidayah, wanamuomba Allah azza wa jalla awaongoze ahlul bid'a. Hawafurahi ahlu sunna kuona watu wanafanya bid'a ili wawapige vita, wawatwangie radi. Hapana, inawauma hiyo. Na wanaendelea kumuomba Allah azza wa jalla awaongoze ahlul bid'a. Wayarjuna lahum ittibaa sunnati wal huda, na siku zote wanawatarajia kwamba huenda iko siku hawa watu wakafuata sunna na muongozo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mwana sunna hafurahii kuona mwenzake kafanya bid'a, anamlingania, lakini pamoja na hivyo anamhurumia na anamuombea kwa Allah azza wa jalla, Allah amuongoze. Wayubayinuna lahum dhalika hatta yatubu, na ahlu sunna wal jamaa wanawabainishia wazushi bid'a zao na ubaya wa bid'a zao ili watubie. Hatta yatubu ay liyatubu. Wayahkumuna alaihim bidhahir, lakini wanawahukumu kwa dhahiri zao. Wakirudi katika sunna wanawahukumu kuwa ni wanasunna, wakibaki katika bid'a wanawahukumu kuwa ni watu wa bid'a. Wayakiluna sarairahum ila Allah ta'ala, lakini siri zao wanamwachia Allah kwa kuwa yeye pekee ndiye anayetambua siri. Sasa inawezekana ukamwona mtu ni mtu wa bid'a, lakini pale kwenye bid'a akaegesha tu kwa jambo fulani. Sasa huku kuegesha kwake na siri ya moyo wake anaijua Mola wake, sisi tunamhukumu kwamba yule ni mzushi. Na wapo wa aina hii, wengine wanatamka Jamani, mimi kweli siyakubali maulidi, lakini nitafanyaje sasa? Pale ndo kwenye riziki yangu. Hasa mimi sioni kwamba hili jambo ni la sawa. Sasa haya maneno haya wewe na Mola wako, lakini madamu madufu nalitwanga na mpunga unaofinya wa maulidi na unaweza ukapewa mlango ukausoma, basi wewe ni mtu wa maulidi mbele ya macho ya watu. Hii siri yako inda Allah. Qala wayakiluna sarairahum ila Allah ta'ala idha kanat bid'ahum ghairu mukaffira, na siri zao wanamwachia Allah pale ambapo bid'a zao zitakuwa hazikufurishi, lakini kama zinakufurisha wataitwa kuwa ni makafiri. Intaha kalamuhu. Qala alamatu ahli albid'i wal ahwa, alama za kuwajua watu wa bid'a na wazushi. Tumalizie angalau na kipengele hiki, alama za kuwajua watu wa bid'a. Wana alama zao hawa, na tunatakiwa tuzitambue hizo alama ili tuwatambue wenye alama hizo. Qala wa li ahli albid'i wal ahwa'i alamatun tadhharu alayhim wa yu'rafuna biha, wazushi wana alama ambazo zinadhihiri hizo alama kwao na wanajulikana kupitia hizo alama. Waqad akhbara Allah ta'ala anhum fi kitabi, Allah ametukhabarisha kuhusiana na hawa wazushi ndani ya kitabu chake, kama akhbara anhum Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam fi sunnatihi, kama ambavyo Bwana Mtume katuelezea vile vile ndani ya sunna zake kuhusiana na hawa watu wa bid'a. Ziko aya zinazogusia watu wa bid'a kwa namna moja au nyingine, ka kaulihi ta'ala yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Hizi ni alama za siku ya Kiyama kwa tafsiri ya baadhi ya wanachuoni. Yawma tabyaddu wujuhun, siku ambayo kuna nyuso zitameremeta zitakuwa nyeupe, wataswaddu wujuh, na nyuso nyingine zitakuwa na giza, zitakuwa nyeusi. Qala Ibn Abbas tabyaddu wujuhu ahli sunnati au ahli sunnati wal jamaa wataswaddu wujuhu ahli albid'ati wal ahwa. Nyuso zitakazokuwa nyeupe ni nyuso za wanasunna, na nyuso zitakazoiva giza ni nyuso za wazushi. Kwa hiyo ashahid ni kwamba Allah kawaelezea wazushi ndani ya Qur'ani na alama zao, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawaelezea vile vile ndani ya sunna zake. Wadhālika tahdhiran lilummati minhum, na haya yote ni kwa ajili ya kutahadharisha umma usiingie kwenye bid'a, utambue hatari ya bid'a. Wa nahyan an suluki maslakihim, lakini vile vile hizi dalili zimekuja kwa ajili ya kemeo na katazo watu wasifuate ile mendo ya watu wa bid'a. Qala wa min alamatihim, na miongoni mwa alama zao aljahlu bimaqasidi shari'ati wa biahkami din, ni wajinga sana kutokana na malengo ya sheria na hukumu za dini, hawatambui hukumu za dini. Kwa hiyo unawakuta wanachanganya changanya tu, kimwambia hili ni bid'a, akwambia feni msikitini pia bid'a, usi ukauzu. Ina maana hata hajui maana ya bid'a nini, hajui hukumu za dini zikoje. Unaweza ukaona lemba kubwa, lakini anakupa hoja ambayo haingii kabisa, haifanani na msomi. Kwa hiyo hawa watu ni wajinga na maqasidu sharia, yale malengo ya sheria na hukumu za dini. Alama yao ya kwanza hii. Wataqarrubu ila Allah ta'ala bima lam yashra', lakini vile vile katika alama zao ni kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla kwa mambo ambayo si katika sheria, hayana dalili, na ndio hayo mambo ya bid'a. Walfurqatu watafarruq wa mufaraqatu aljamaa, lakini kufarikiana na kwenda kinyume na jamaa na kundi la ahlus sunnati wal jamaa ni alama yao hii, wanawapiga vita ahlus sunna wal jamaa. Qala wal jadal wal khusuma, na katika alama zao wanapenda sana majadiliano na ugomvi. Wattiba'u alhawa, na katika alama zao ni kufuata matamanio kwa kuyafanya yale ambayo hayana dalili. Wa taqdimu alaqli ala an-naqli, na katika alama zao kutanguliza akili kabla ya dalili, kwamba hili hata akili haikubali. Ndio maana hapa unakuta hoja yao kubwa, kuna ubaya gani? Hiyo unapoambiwa jamani, hii haifai, hii bid'a, kuna ubaya gani? Ubaya upo kwa sababu dalili haijaelekeza hivi.
Kwa hiyo wao wanachotanguliza ni akili, ndio maana wanasema kuna ubaya gani akhi kuleta dhikri kwa pamoja? Wale wasiojua watajua. Watu wasifanye haraka kutoka msikitini, washughulishwe. Kuna ubaya gani watu wakakusanyika wakamswalia Mtume? Inawezekana huyu alokaa leo mwaka mzima hajamswalia Mtume. Kwa hiyo tunapoweka maulidi na yeye anapata fursa ya kumswalia Mtume, si jambo zuri hili? Sasa wao mambo wanayohukumu uzuri wake na ubaya wake kwa akili zao, ili hali tayari dalili ziko wazi zinazobainisha zuri ni lipi na baya ni lipi. Kwa hiyo katika alama za watu wa bid'a, taqdimu al-aqli ala an-naqli, ni kuitanguliza dalili na ni kuitanguliza akili na kuichelewesha dalili. Qala wal jahlu bisunna, lakini katika alama zao ni ujinga katika sunna, hawazitambui sunna. Haya mambo ya sahihi, dhaifu, sijui maudhu, kwao hamna hivi vitu. Kwao kila hadithi ni sahihi. Ndio maana wamekuwa watumiaji wakubwa sana wa hadithi dhaifu. Maskini hawajui nini dhaifu. Siku hizi ndio wameanza kujibabadua dabadua na wao wanasoma hizi elimu. Lakini amatu ahli albid'a hawajui hivi vitu. Wakimwambia hii hadithi dhaifu, wanamwambia maneno ya Mtume hayawezi yakawa dhaifu. Na maana huyu ni mjinga kushinda maelezo. Na hivi vitu vinajulikana inda ahli sunna wal jamaa, inda ulamai ilmi alhadith dirayatan, lakini ahli albid'a hawatambui hiki kitu. Qala wal khawdu fi almutashabih, na katika alama zao ni kuingia ingia, kujipenyeza kwenye zile dalili ambazo zina shubha, wakachomoa hoja kwenye hizo dalili ili kusapoti itikadi zao. Qala wa muaradatu sunnati bilquran, na kuipinga sunna kwa kutumia Qur'an, kwamba angalia hapa hii hadithi imekwenda kinyume na aya, kwa hiyo hii hadithi inaachwa, aya ndiyo inayofanyiwa kazi, ili mradi tu kutafuta upenyu. Na siku zote Qur'ani na sunna hazipingani, akili za wazushi ndizo ambazo zinapingana. Qala walghuluw fi ta'dhimi al-ashkhasi wat-ta'assub li ara'ihim, lakini wanakule kupitiliza katika kuwaheshimu watu na kung'ang'ania rai za watu. Wazushi mashekhe zao wanawaheshimu kushinda maelezo, mpaka wanafikia kuwaabudu. Yapo makaburi huko watu wanafunga safari kwa mashekhe wa kizushi zama hizo. Kuna safari zinafungwa ziara kila mwaka, watu wanakwenda kutoa salamu. Wataasubu liaraihim, lakini katika alama zao ni kung'ang'ania sana rai za mashekhe zao. Unamwambia qala Rasulullah, anakuambia shekhe wangu lakini kasema hivi. Qala Allah Ta'ala, lakini mwalimu wangu kasema hivi. Sasa hii ni alama ya mzushi. Qala walghulu fi alibada, na kuchupa mipaka katika ibada. Watashabuhu bilkuffar, na kujishabihisha na makafiri. Hizi pia ni alama zao. Wa itlaqu alalqabi ala ahli sunnah, na kuwabandika majina ahlu sunna. Ahlu sunna wal jamaa wamepewa majina mengi na watu wa bid'a. Tutakuja kuyaona mengine hapo mbeleni, lakini katika majina waliobandikwa ni mawahabi, alaysa kadhalika? Si wana sunna siku hizi wanaitwa mawahabi, na wanaowaita mawahabi ni watu wa bid'a. Inawezekana wale wa bid'a ambao tunaishi nao zama hizi, lakini Ahlus Sunna wal Jamaa walianza kupewa majina ya ajabu ajabu tangu hapo zamani za kale. Tutakuja kuyaona baadhi ya hayo majina. Qala wa bughdhu ahli al-athar, na katika alama za watu wa bid'a ni kuwachukia watu wa hadith, kuwachukia wana sunna. Wa muadatuhum lihamalati akhbari nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, lakini vile vile kuweka uadui na wale wanaozijali waliozibeba sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walistikhfafu bihim, na kuwadharau pia, kuwakejeli. Wa takfiru mukhalifihim bighairi dalilin, na katika alama za watu wa bid'a ni kuwakufurisha wale wanaopingana na wao pasi na dalili. Inawezekana hawa wazushi wa sasa hawatukufurishi, lakini zamani wazushi wa zamani waliwakufurisha wana sunna. Kama Mu'tazila waliwakufurisha wanachuoni wakubwa kabisa wa Ahlus Sunna wal Jamaa, wakiwemo kina Imamu Ahmad ibn Hanbal walipokataa kwamba Qur'an laysa li makhluq. Qala wasti'anatuhum ala ahli alhaq bilwulati wassalatin wa ghairihim, lakini vile vile katika alama zao kubwa ni kuwatumia viongozi kuwakandamiza Ahlus Sunna wal Jamaa.
Katika alama za ahlul bid'ah ni kuwatumia viongozi kuwakandamiza ahlul haq na kuwakandamiza ahlus sunnati wal jamaa. Wanawashawishi viongozi kwamba hawa wanapotea, watatuharibia amani, hawa hawafai, sweka ndani. Kweli ahlus sunna wanaswekwa ndani, na haya yametokea hao maimamu waliotangulia. Kwa mfano wa karibu, huyu imamu niliyemtaja, Imamu Ahmad ibn Hanbal, alikandamizwa huyu na viongozi baada ya viongozi kushawishiwa na watu wa bid'a, ahlul kalam, almu'tazila. Kweli wasomi wengi wa kisunna walidhalilishwa, wakatiwa bakora, wakafungwa jela. Kwa nini? Kwa sababu wazushi hawa waliwashawishi watawala, watawala wakawaadhibu wanachuoni wa ahlu sunna wal jamaa. Kwa hiyo hii ni sehemu katika alama za watu wa bid'a, na inawezekana alama hizi ziko baadhi ambazo watu wa bid'a wote wanashirikiana, na baadhi nyingine ni baadhi ya makundi ya wazushi, kwamba watu wa bid'a hawa katika yale wanayoyafanya ni moja, mbili, tatu, na hizo ndio alama za kuwatambua kwamba hawa ni wazushi. Labda kundi hili la wazushi alama zao ni moja, mbili, tatu katika hizi tulizozitaja, na hapo ndio tunawatambua kwa alama hizi kwamba hawa ni wazushi. Lakini shahid, hizi alama Sheikh amezitaja kwa ujumla ambazo zipo kwenye makundi mbalimbali katika makundi ya watu wa bid'a. Nasalullah salama. Leo biidhnillahi taala tukomee hapa, kesho insha Allah taala tutaendelea na kile kilichosalia katika kuelezea mawqifu ya ahli sunna wal jamaa min ahli albid'i wal ahwa, na tunataraji kwamba kesho insha Allah taala tutafika mwisho wa mlango huu, kwa maana wa kipengele hiki cha kubainisha mawqifu ya ahli sunna kutokana na watu wa bid'a, alafu tuingie kwenye kipengele kingine ambacho pia kina mahusiano na mlango huu wa 10. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa jazakumullahu khairal jazaa.